بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Ramadhani mwaka wa 1438, kwa darsa ya sira tulizungumzia katika vikao vingi vilivyopita juu ya vita vya Uhud mpaka kufikia mwisho wa vita vya Uhud. Na jana tukataja na kumalizia mwisho wa hujuma za Makuraish kutaka kumhujumu Mtume sallallahu alaihi wasallam na namna masahaba walivyowazuilia. Kisha kabla ya kuondoka kwa Makuraish wakakusudia waliokusudia maiti za Waislamu na kufanya tamthili kuwa walikuwa wakiwakata viungo vyao. Na pia tukataja malumbano yaliyokuwa baina ya Abu Sufyan na Umar ibn radhiyallahu anhu arda baada ya vita vile. Baada ya kuondoka ushirikina kama alivyothibitisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtuma Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu kuhakikisha kuwa wameondoka, ikawa kama ilivyo katika jeshi lolote, baada ya vita komanda wa jeshi hutizama ni wangapi katika wale waliohudhuria katika vile vita waliuawa na ni wangapi wamebakia waliojeruhiwa. Kwa hivyo wafaragha an-nasu litafaqud al-qatla wal-jarha baada munsarif Quraish. Makuraish walipoondoka, Waislamu wakawa watizama wale waliouawa kati ya wao na majeruhi. Qala Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu: بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم أحد أطلب سعد بن الربيع. زيد رضي الله عنه وسلم Mtume صلى الله عليه وسلم alinituma mimi siku ya vita vya Uhud, baada ya vita nikamtafute Saad ibn al-Rabi'. Faqala li in ra'aytahu faqri'hu minni salam, ukimwona Saad ibn al-Rabi' mpe salamu zangu, mwambie Mtume sallama akusalimia. Waqul lahu, kisha mwambie maneno haya: yaqulu laka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaifa tajiduka, Mtume sallam akwambia wajionaje hali yako. Qala faj'altu atufu baina alqatla, nikawa nazunguka katika wale waliouawa katika masahaba. Faataituhu wa huwa biakhir ramaq, nikija nikamkuta yuko katika hali ya mwisho kukata roho yule huyo sahaba. Wafihi 70 dharba, na katika mwili wake amejeruhiwa na kupigwa sehemu 70. Ma baina ta'na birumhin au darbatan bisayfin wa ramya bisahmin, imma amedungwa kwa mkuki ama kukatwa kwa upanga ama kutupiwa mshale, mwili mzima umejaa majeraha. Faqultu ya Sa'd Inna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqra'u alayka assalam. Mwambie ewe Saad, Mtume sallallahu alayhi wasallam amenituma kwako nikusalimie salamu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wayaqulu laka, na yukwambia, akhbirni kaifa tajiduka, nipe habari wajihisi vipi. Faqala radiyallahu anhu wa ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam assalam, na mimi narejesha salamu kwa Mtume sallam. Qul lahu, mwambie ya Rasulullah ajidu riha aljanna, ya Rasulullah, hapa ndipo naihisi harufu ya pepo. Wa qul liqaumi al-ansar, na salamu nyingine nakupa kwa ndugu zangu Ansar, watu wa Madina, sababu ni mtu wa Madina. La udhra lakum inda Allah in khulisa ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa fikum aynun tatruf, hamna udhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala makafiri kumfikia Mtume sallam, na kati yenu nyinyi kuna mtu apepesa macho. Kwa hivyo hamna udhuru isipokuwa ni lazima mumuhami Mtume sallam kwa hali na mali, na mtu yuko katika hali nzito kama hii. Wafadat nafsuhu min waqtihi, kisha akafariki wa sahaba radhiyallahu anhu arda. Wawajadu fil jarha al-Usayrim Amr ibn Thabit wa bihi ramaqun yasir. Huyu Usayrim Amr ibn Thabit al-Ansari alikuwa katika hali ya kuondoka pia duniani, ana majeraha. Wakanu min qablu yu'riduna alayhi alislam fayabahu. La kushangaza ni kuwa huyu bana wenzake walivyokuwa wajaribu kumlingania katika Uislamu aliukataa Uislamu, hakukubali kusilimu. Faqalu inna hadha al-Usayrim ma jaa bihi, huyu bwana kipi kinamleta hapa? Maana tulikuwa tukimwambia awe Muislamu akikataa Uislamu. Laqad taraknahu wa innahu lamunkirun lihadha al-amr, sisi tumemwacha nyuma huko akiwa yuwakataa hii dini, hataki Uislamu. Thumma saaluhu ma alladhi jaa bika, kipi kimekuleta hapa? Ni kuwa umekuja asabia kwa ajili ya watu wako, am raghbatan fil islam, ama kuwa umeupenda Uislamu ukaja mpaka hapo uawa. Faqala bal raghbatan fil islam amantu billahi wa rasulihi ثم قاتلت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى أصابني ما ترون. Bali wallahi nimekuja hapa nimemwamini Allah na mtume wake, nikapigana katika safu ya mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka yakanipata aliyonipata. Alipomaliza kuzungumza maneno, wamata min waqtihi, akafariki yule bwana. Fadhakaruhu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, masahaba wakamtaja kwa mtume sallam Amr ibn Thabit, faqala huwa min ahli aljanna. Mtume sallam akasema huwa min ahli aljanna, huyu ni katika watu wa peponi. Yaqulu Abu Huraira radhiyallahu anhu walam yusalli lillahi salatan qat, kabla ya hapo hajawahi kuswali hata siku moja, yani alisilimu siku hiyo na siku hiyo hiyo akauawa. Na hawa ni katika wale ambao rehma za Allah subhanahu wa ta'ala zimewafunika kikweli. Ingawa hii si hoja kwa makhawarij ya kutotafuta elimu. Wa makhawarij wana shubha kama hii, mbona yule sahaba anauliwa hata dini haijui? Ingelikuwa vita sahihi vimesimama kama hivi vilivyosimama wakati Mtume sallam, mtu akasilimu tu akaingia vitani hakuna shida. Lakini wewe uko salama mkoko, hutaki kusoma, kitu kizito hutaki kwenda kutoa kutu zile ulizonazo, kisha sema hata masahaba wa kusoma wanaingia vitani. Nani ankwambia? Nani ankwambia maneno haya? Bali masahaba walikuwa ile hadithi ya Mtume sallam ama aya katika Qur'ani kisoma tayari wao washaelewa. Mimi na wewe ndio tunahitaji kuketishwa chini, kusomeshwa tafsiri, kuelezewa hapa makusudiwa hivi na kadha. Lakini wao wakiambiwa la ilaha illa Allah washaelewa kila kinachomaanisha ndani ya la ilaha illa Allah. Tukona Makuraish walipoambiwa la ilaha illa Allah wakasema aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Waambiwa waseme la ilaha illa Allah, wao washaelewa maana la ilaha illa Allah, tusiabudu yoyote mwingine isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye anaabudiwa kwa haki.
Leo waweza kumwona mtu amekaa kwenye kaburi limejengwa kisawasawa. Nenda pale Mackinnon Road pale, ingia hivi uone watu ameshika tasbih kwa mguu na gumba kule, kisha alivuta hivi la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, huko aomba maiti, avuta tasbih refu kwa kabisa kubwa, lakini aomba maiti. Mquraish akiambiwa la ilaha illa Allah, yeye mushrik, aelewa mimi naamrishwa niwache masanamu, niwache kadha, niwache kadha, nimwabudu Allah peke yake. Lakini leo utapata mtu atamka la ilaha illa Allah haelewi. Kwa wewe huwezi kujifananisha na wale. Alafu ilmu ya dini ni wajibu juu yako kuitafuta. Sikae ukakaa utafute elimu kisha ukiambiwa hata masahaba walikwenda vitani au kusoma, ikiwa vile vita vimesimama tayari, tena jihad sahih imesimama ambayo ina masharti yake kamili kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ikasimama jihad sahih, basi inshallah pale atale silimu leo pia tutamuingiza ende akatunusuru, lakini kinyume na vile wanavyofanya wao. Allahu almusta'an. Wawajadu fil jarha Qazman, huyu bwana tulimtaja kuwa alipigana vita vya mashujaa, na yeye ndio alikuwa akiwaua kila anayeshika bendera katika Makuraishi. Bani Abdiddar kwa huyu bwana hawamsahau, aliwaua wengi sana. Qatala wahdahu sab'atan au thamaniyatan min almushrikin, yeye peke yake ameua washirikina 7 au 8. Wakampata masahaba, majeraha yake yamemwangusha chini, hawezi hata kutembea. Wakambeba. Wabasharahu almuslimun, Waislamu wakaanza kumbashiria khairi, lakini tulitaja kwa huyu bwana alikuwa ni katika nani? Katika wanafiki. Faqala, yeye mwenyewe akasema, wallahi in qataltu illa an ahsabi qaumi, mimi sikupigana kwa ajili ya Muhammad, mimi napigana kwa ajili ya watu wangu, ninusuru watu wangu wa kabila langu, watu wa Madina na wanusuru. Walaula dhalika ma qataltu, na lau kama si hivyo nisingeingia katika hivi vita, mimi sikuja kumnusuru Muhammad. Wazi wazi. Falamma ishtadda bihi aljirah nahara nafsahu, yale majeraha maumivu yalivyomzidi akajichinja, akajiua. Wakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu idha dhukira lahu innahu min ahli an-nar, na Mtume sallam alikuwa akitajiwa huyu bwana akisema ni katika watu wa motoni, sio watu wa peponi. Na huu ndio mwisho wa kila anayepigana si kwa njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, apigana kwa ajili ya kunusuru nchi yake, si lillah. Hata kama ile nchi ni ya Kiislamu, lakini kinachoangaliwa nini? Ni nia. Bali hata ukawa katika jeshi la Mtume sallam, uko pamoja na masahaba kama huyu bwana, sababu nia yake si lillah, kana min ahli an-nar, kawa ni katika watu wa motoni. Na aks ya huyu bwana, kana fil qatla rajulun min yahudi bani Tha'laba, katika wale waliouawa kulikuwa na bwana mmoja Myahudi, hakusilimu, Myahudi, amejiingiza kwenye safu huyo, akaenda akamnusuru Mtume sallam. Sisemi hapa kuwa ameingia peponi ama motoni, Allahu a'lam, haikutajwa kama alisilimu au kusilimu, lakini alikuwa ni Myahudi wanavyotaja ahlu tarikh. Qala liqaumihi, huyu bwana aliwaambia Mayahudi, ya ma'shara yahud, wallahi laqad alimtum anna nasra Muhammadin alaykum haqq, wallahi nyinyi mwajua kuwa kumnusuru Muhammad juu yenu ni haki na ni wajibu. Nyinyi mwajua katika vitabu mnaovisoma. Qalu inna al-yawma yawm as-sabt, wakasema lakini leo Jumamosi, sisi hatupigani Jumamosi, tupumzika. Qala la sabta lakum, hamuna cha Jumamosi wala nyinyi, hamtaki tu kumnusuru. Fa akhadha sayfahu wa uddatahu, akachukua panga lake akajiandaa sawa, akatoka. Waqala, kisha akamwambia Mayahudi, in usibtu famali li Muhammad, ikiwa mimi nitauawa katika hivi vita, mali yangu yote iende kwa Muhammad. Yasna'u fihi ma sha, afanye atakavyo. Thumma ghada faqatala hatta qutil, kaenda akapigana katika vita vya Uhud mpaka kauawa.
Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Mukhairiq khairu yahud, kama kuna mtu wa khairi katika Mayahudi basi ni Mukhairiq huyu bwana. Kwa hivyo hapa ni katika hali ya kutizama wale waliouawa na wanaokata roho katika vile vita na matukio yaliyotokea katika hali kama ile. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe ashraf alayhi salatu wassalam ala shuhada faqal, akawatizama wale mashahidi waliouawa kisha akasema ana shahidun ala haula innahu ma min jarihin yujrahu fillah illa wallahu yab'athuhu yawm alqiyamati yudma jurhuhu al-lawn lawnu ad-dami warih rihu al-misk. Mimi ni shahidi juu ya hawa kuwa waliuawa fi sabilillah. Hakuna yeyote aliyepata jeraha katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa Allah atamfufua siku ya kiyama bado jeraha lake latoka damu. Harufu ni ya misk, rangi ukiona ni rangi ya damu, lakini harufu yake ni ya misk. Na hapa ndio utaona ujahili wa makhawarij, wakwambia anukia miski huyo, miski siku ya kiyama, si hapa. Mtume sana anasema siku ya kiyama, na ishaonekana haswa hawa jamaa walivyo na talbis na kudanganya vijana, wachukua miski haswa wamwagia wale kabla watu wajaja pale, alafu wewe ukija usikia harufu ya miski haswa wale ambao ndo waanza wageni wageni, na hii si harufu sio mwagiwa tu. Hatuwahukumu watu motoni ama peponi, la, lakini njia wanazozifuata njia mbovu, si za sawa. Wengi katika vijana wamepotezwa katika njia kama hizi, kiasi cha kuwa wakiwaona mpaka wengine wazee wao nyumbani waita makafiri. Babake alimzaa yuenda kuswali kila siku, pengine ndio yuamwamsha aswali alfajiri, yeye hulala, huamshwa, mwanangu nenda kaswali, kisha akirudi hivyo amwambia babake, wewe kafiri wewe. Na hamko mbali nyinyi na matukio yaliyotokea ya wale vijana waliomuua mama yao mzazi kwa sababu wapinga fikra zao. Natokea Saudia mwaka jana mwaka juzi, vijana wawili wakamuua yule mama. Lakini mimi nashangazwa, nakumbuka tukio hilo, makhawarij wasema hiyo media hiyo si kweli, jambo liko kila mahali lajulikana, mpaka mamlaka, kila mtu yajua, mpaka majirani yao wajua, lajulikana kila mahali. Lakini la kushangaza, hawa vijikhawariji wakitaka lao watumia hiyo hiyo media. Utaona mzungu azungumza asema nchi fulani sisi rais wao tushirikiana na wao sisi katika kufanya jambo kadha wa kadha wa kadha. Utaona kutumia video, sikiza hapo, makafiri wenyewe wasema si hao makafiri, si media hii pia, ile ile media ile ambayo nyinyi mwasema ni media hamuiamini, lakini ikiwa ni kinyume na wale mnaowachukia mwaiamini 100%. Ama ikiwa ile media ya wazungumza nyinyi sasa mwasema nini? Propaganda, si kweli. Allahu a'lam kweli wenu vipi, lakini ndiyo mlivyo. Na haya nagusia gusia hapa kwa sababu wengi katika vijana vichwa vyao vimeharibiwa kabisa, na ukiwakuta wengi wao si mtu eti ansoma dini. Lau kama utamfungulia msaafu tu ghafla hivi ukamwambia hebu soma hii safha, utasikia vituko wewe. Soma hapa. Nini soma hapa. Kuna mmoja katika magwiji wao namkumbuka, simsahau, Allah isamehu, ashafariki, Allah yarhamu. Alikuwa akizungumza hivi mijadala ya kituona yeye lazima alete faudha na shubuhat. Sasa yeye ukitaka kumnyamazisha ukota msaafu tu pale juu, vuta ule msaafu, soma hapo, soma mwanzo, kabla hatujaanza soma hapo. Mshaanza nyinyi. Sasa wewe hata msaafu hujui kusoma Qur'ani, wazungumza jambo kubwa sana katika Uislamu, Qur'ani hujui kuisoma. Wallahi lau kama taulizwa fatwa ya alhaidh wan nifas, damu ya mwanamke, atasema Allahu a'lam, wala taqfu ma laysa laka bi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula, wa idha su'ila an dima'i al-umma yufti wala yubali. Damu ya mwanamke yashindwa wewe kutoa fatwa, wataka kutoa fatwa ya damu ya umma.
Damu ya watu yamwagika wala haujali. Wallahi, ikiwa wa vijana hawatafungua macho yao, na haya tuyaseme hivi, akaja mmoja akasema yule apinga jihadi, Allah yajua zaidi. Ikitokea kikweli ni nani mkweli na nani muongo, Allah yajua zaidi. Lakini zenu za kirongo hamtupeleki hata siku moja. Na wewe tizama, nani katika maulama wanaotambulika ulimwenguni wayafuata haya mambo ya hawa vijana wanavyofanya? Nani? Ukisikia mamufti wao vituko vituko, waambiwa mufti fulani yuko jela sijui gani huko, mufti fulani sijui mfungwa wapi huko, yu mufti fulani yuko wapi huko. Yani watu ambao hawaeleweki katika elimu walitokea wapi wakafikia wapi? Ama ni komanda fulani alipigana huko wapi, waambiwa yule ashakuwa shekhe. Wallahu almusta'an. Wa kana unasun min as-sahaba qad naqalu qatlahum ila al-Madina, wako katika masahaba ambao watu wao waliuawa waliwabeba kwenye ngamia wakawapeleka Madina kwenda kuwazika. Faamara an yarudduhum fayudfinuhum fi madaji'ihim, Mtume salama kaamrisha waregeshwe wazikwe pale pale walipouawa. Wa an la yughassalu, na wasioshwe. Wa an yudfanu kama hum bithiyabihim ba'da naz'i alhadidi waljulud, na wazikwe vile vile kwa damu zao bila kuoshwa na nguo zao baada ya kuvuliwa zile chuma na ngozi walizokuwa wamevaa. Wakana yadfinu alithnaini wathalatha fi alqabri alwahid, kwa sababu maiti zilikuwa nyingi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa azika masahaba wawili watatu katika kaburi moja. Wayajma'u baina ar-rajulaini fi thawbin wahidin, au kusanya wawili katika nguo moja, bimaana sanda moja yagawanywa kwa watu wangapi? Wawili, kwa sababu zilikuwa sanda pia hakuna, sanda pia hakuna. Yani si ati yawezekana kwenda kuchukuliwa Madina zikaletwa, hakuna sanda. Kama zingelikuwepo zingeletwa kufunikwa sanda. Hii ndio ilikuwa hali ya masahaba, na pamoja na haya walimnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hawakujali hali yao duni waliokuwa nayo, mpaka sanda za kufunikwa, sanda moja yakatwa kwa watu wawili ili waweze wote kukifiniwa. Wayaqulu, na kabla ya kuwaingiza katika lahd alikuwa akisema ayyuhum aktharu akhdhan lilquran, ni nani katika hawa amehifadhi zaidi Quran. Sharaf li ahli alquran, na huu ni utukufu kwa wale wenye kuhifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amewatanguliza katika ibada bora kabisa kwa amri ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ambao ni wahi bila shaka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya ummul qaum aqra'uhum likitabillah. Akatangulizwa katika swala kwa yeye ndio awe imamu. Haijatosha, mpaka katika kifo tayari washakufa, pia hatangulizwi yule aliyehifadhi chini ya mwenzake katika lahd. Mwanzo awe kwa mbele aliyehifadhi zaidi Quran. Na hii ni utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala amewapa waliobeba kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni changamoto kwa vijana wajishughulishe na hiki kitabu, kukihifadhi na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala wasaidishie wakihifadhi. Na walillahi alhamdu wal minna, leo kuna mwamko mzuri sana wa vijana wa Kiislamu kujaribu kuhifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni fadhila kubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ni neema. Baada ya hapo na kukifuata hiki kitabu. Faidha asharu ila rajulin qaddamahu fi al-lahd, wakimwishiria kuwa huyo amehifadhi zaidi humtanguliza yeye katika lahd. Waqala, na Mtume sallam alikuwa akisema ana shahidun ala haulai yawm alqiyama, mimi ni shahidi juu yao hawa siku ya kiyama, nitawashuhudia kuwa walipigana katika njia ya Allah mpaka wakafa mashahidi. Wadafana Abdullah ibn Amr ibn Haram wa Amr ibn al-Jamuh fi qabrin wahid lima kana bainahuma min al-mahabba. Abdullah ibn Haram babake Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma na Amr ibn Jamuh Aliwazika katika kaburi moja kwa sababu walikuwa wakipendana sana tangu walivyokuwa hai. Wafaqadu na'sha Handhala, wakatafuta maiti ya Handhala wasipate. Fawajaduhu fi nahiyatin fawqa al-ardi yaqturu minhu al-ma, wakampata sehemu hivi ya juu katika ardhi atona maji. فأخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم أصحابه أن الملائكة تغسله. Mtume صلى الله عليه وسلم akamwambia masahaba, huyu Handhala malaika wamuosha. Thumma qala salu ahlahu fi ma sha'nuhu, muulizeni kule nyumbani habari zake ni vipi. Fasalu imra'atahu fa akhbaratuhum al-khabar. Na tulitaja kuwa Handhala alikuwa ndio karibu yuanza kuoa. Na ndio juzi nikataja hapo kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma zake ajua udhaifu wetu sisi, ametufanyia njia za da'wa sahali sana. Leo na haya nishayataja, hakuna mtu akukataza wewe kumwambia asiyekuwa Muislamu asilimu. Ukimwona njiani unaweza msimamisha ukamlingania katika Uislamu, hakuna mtu akukataza. Wakati ule walikuwa wakizuiliwa masahaba wasifanye da'wa na makafiri na washirikina, hawataki da'wa ienee. Leo kuko sahali sana kufanya da'wa, kwa sababu Allah yuwajua udhaifu wetu. Nani kati yetu sisi aweza kumwata mkeo atoka kuoa eti enda kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala saa hii hivi si mchezo shekhi. Hao walijitolea kikweli kwa nafsi zao na mali zao, walikuwa wastahili kuitwa masahaba wa Mtume sana. Allah aliwachagua kikweli, sababu alijua waweza. Wewe umwate mkeo hata hajaoga janaba, yatoka mmemwata mkeo nyumbani, aenda kuuawa. Angalia fadhila Allah subhanahu wa ta'ala aliyompa. Sumia Handhala ghasilul malaika, Handhala akaitwa kwa jina ghasilul malaika. Walamma raa ma bi Hamzata ammihi wa akhihi min ar-radha'a ishtadda huznuhu. Mtume sallam alipomuona Hamza ammi yake na ndugu yake kuwa wamenyonya pamoja, huzuni wake ukazidi alayhi salatu wassalam. Wajaat ammatuhu Safiyatu turidu an tanzura akhaha Hamza. Safiya akaja, dada yake Hamza, ammati yake Mtume sallam, akaja ataka kumuona Hamza radhiyallahu anhu arda. فأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم ابنها الزبير أن يصرفها. Mtume sallam akamwamrisha Zubair mtoto wake amzuie mama yake asifike pale, kwa sababu hali ni mbaya, amekatwa katwa pua, macho ametolewa, tuseme masikio amekatwa, wamekata kata makafiri masahaba baada ya kuwaua. Faqalat walima, ile mama akauliza, kwa nini mimi nazuiliwa nsimuone ndugu yangu? Waqad balaghani an qad muthila bi akhi, mimi nayo habari kuwa wamemkata kata ndugu yangu. Wadhālika fillah, na hilo halikufanywa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakufanywa kwa ajili ya jambo lolote lingine, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fama ardana bima kana min dhalika, tumeridhia wala hilo alitutii dhiki, kwa sababu ilikuwa ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. La ahtasibanna wala asribanna wala asbiranna insha Allah, mimi nitatarajia malipo kwa Allah na nitasubiri insha Allah. Faatathu fanadharat ilayhi fada'at lahu wastarja'at wastaghfarat lahu, akaja kamtizama ndugu yake kisha akamwombea dua, kaleta istirjaa, inna lillahi wa inna raji'un, akamwombea istighfar. ثم أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بدفنه مع عبد الله بن جحش وكان ابن أخته وأخاه من الرضاعة. حمزة كزيك عبد الله بن جحش، sababu alikuwa ni kijana wa dada yake na ni ndugu yake kuwa wamenyonya pamoja. Qala Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud akieleza tukio hili asema, ma ra'ayna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bakiyan qat ashad min bukaihi ala Hamza ibn Abd al-Muttalib, hatujamuona Mtume sallam akilia sana kama alivyomlilia ammi yake Hamza radhiyallahu anhu arda.
Wadha'ahu fil qibla thumma waqafa ala janazatihi, alimweka katika qibla kisha akasimama kwenye jeneza yake. Na nataka tufahamu Mtume sallama alimswalia Hamza sala kwa idadi ya mashahidi wa Uhud. Yani kila anapoletwa mwingine Hamza hamuondoi, amwacha pale pale, amswalie iondolewe, yaletwe mwingine. Na yeye peke yake alipomswalia kabbara alayhi 9 takbirat, akaleta takbira 9. Na ili wengi wakisikia takbira 9, طيب limezoeleka la takbira 4 thabita an Nabii sallam, na zaidi hapo iweza kurejelea ahkamu aljanaiz wa bid'a li Sheikh Al-Albani, ametaja idadi ya hizi takbirat kuwa yawezekana kuwa zaidi ya 4 kama ilivyothubutu kwa Mtume sallam na masahaba wake, ingawa iliyozoeleka ni 4. Iliyozoeleka ni ikiwa watu kushikilia mahali washikilie pale pale kwenye ngapi? 4. Lakini kwa mfano zikaletwa ya 5 na mwajua huyu mtu siku eti ansahau, ni kwa yajua anachokifanya, msianze kunyuma subhanallah subhanallah, nataka pia subhanallah, wakafikiria kuna kumbe ziko 5 na zaidi hapo mpaka ngapi? 9. Imethubutu zote zimethubutu kutoka kwa salafu salih na sahaba radhiallahu ta'ala alayhim. Narejelea katika kitabu cha Sheikh Al-Albani utaona amezitaja hizi riwayat. Almuhim, ikiwa mtu ana mchango mkubwa katika Uislamu aweza kuletewa takbira zaidi ya 4. Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi lamma mat kubira alayhi 9 takbirat rahmatullahi alayhi. Wanafunzi wake alileta takbira 9 walivyomswalia Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi. Almuhim, Mtume sallama akamswalia Hamza huku akilia sana, mpaka masahaba wasema hatujawahi kumwona akilia namna ile. Na mandhar ya mashahidi ilikuwa yakata maini namna walivyofanywa na wale washirikina. Qala Khabbab, inna Hamzata lam yujad lahu kafan illa burda. Hamza radhiyallahu anhu haikupatikana sanda ya kumfinika isipokuwa burda, kitambara tu kidogo. Idha ju'ilat ala ra'sihi qalasat an qadamaihi, ikiwekwa upande wa kichwa yapungua upande wa nini? Wa miguu. Wa idha ju'ilat ala qadamaihi qalasat an ra'sihi, na ikivutwa upande wa miguu yapungua upande wa nini? Wa kichwa. Hatta muddat ala ra'sihi wa ju'ila ala qadamaihi al-idhkhir, ikavutwa upande wa kichwa akawekewa miti ya idhkhir ambayo ni miti na harufu nzuri huwa waitumia katika wale waliofariki sehemu ya Madina. Huyu ni Hamza na makubwa aliyofanya. Sanda ya kumfunika yeye haikupatikana ya kutosha. Mchango mkubwa amechangia katika hii dini, na watu wakiwataja wajue wana haki juu yetu kubwa sana ya kuhifadhi heshima yao na kuwatetea na kuwazungumza kwa uzuri, na watu wawakumbuke jail baada jail. Leo watoto wetu sisi tuwafundisha mambo mengine ya ajabu sana. This is Mr. Kamau, he is saying hello children. Hayo tu. Ndio watoto wetu tuwakuza na hayo. Akuwa yeye ajua Mr. Fulani, Mr. Fulani, Mr. Fulani, hajui kuna mashujaa kama hao wamepita. Na ndio waona watoto wetu balaa balaa. So mtoto akizungumziwa Hamza, akizungumziwa Khalid ibn al-Walid, ni tofauti tarbia yake atakayokuwa nayo na yule anayezungumziwa fulani na fulani na fulani, watu wasiokuwa na maana. Yani yasikitisha, mpaka katika nchi za Kiarabu hizi ukienda leo utamkuta mtoto mdogo hajui hata kuwatamka wale wachezaji wa mpira, lakini atakwambia Barcelona, wana nini, sijui nani, Ronaldo, sijui, yani hawezi hata kutamka Kiingereza kisawasawa, lakini ajua listi yote, kama ni Barcelona, kama ni Real Madrid, yote ajua, Manchester, sijui nani. Lakini ukimuuliza Hamza, Hamza hamjui yeye, wala hamjui Mtume Muhammad sallam, masahaba wake wa karibu ni akina nani, wale waliotetea hii dini ni akina nani, haya yote haya wala hatuna habari. Huyo mzazi mwenyewe mwanzo yumo.
Acha mtoto. Mzazi mwenyewe yeye hataki kwenda kusoma kujua. Yani waonaje kama nyumbani leo kitabu kama Ar-Rahiq al-Makhtum ambao sisi tusoma sana hapa, kiko kwa kila lugha. Sijui Kiswahili, sijaona Kiswahili, lakini kila lugha takriban nishaona. Kiingereza, si mwasema watu waelewa Kiingereza vizuri, chukua basi cha Kiingereza, kaa nyumbani kila baada ya siku moja mbili na watoto wako wasomee Kiingereza. Si wajua Kiingereza? Na kama kiko cha Kiswahili, kisomo cha Kiswahili, uwaeleze hawa ndio masahaba, hivi ndio walivyopigana vita, walivyoinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Iwe katika nyoyo zao kuna mahaba juu ya Mtume sallam na masahaba. Ni haki ya masahaba juu yetu. Salafu walikuwa wakiwafundisha watoto wao kumpenda Abu Bakar na Umar, kama vile mashia leo waenda mbio katika kuwafundisha watoto wao kuwachukia masahaba, mpaka waeleza wenyewe wale. Huchukua kitu anachokipenda yule mtoto akakificha, kiko wapi ambao Abu Bakar ankitukua na Umar? Hajui nani Abu Bakar na Umar, lakini ndio yakuzwa. Kisha ambao hii nregesho, babako anaregesha, wapokonya. Kuna watu waitwa Abu Bakar na Umar waovu. Sasa yule mtoto kulia jua Abu Bakar na Umar ni makhain, ni wanafik, ni kadha ni kadha. Kwa hivyo ikiwa yuwasoma na mtoto wako, yaweza kumpa zile shubuhat, hasa ikiwa mtoto wako wewe kule shuleni kule hayumo, hata hamjui Abu Bakar na Umar ni nani, aweza kulitiwa shubuhat huyo akateleza pia. Watu wa batil wamechangamka. Almuhim, masahaba na haya mambo waliyofanya wana haki kubwa sana juu yetu, kubwa sana. قال عبد الرحمن بن عوف قتل مصعب بن عمير وهو خير مني. عبد الرحمن بن عوف asema aliuawa Mus'ab bin Umair na yeye ni mbora kuliko mimi. Wakufina fi burdatin in ghuttiya ra'suhu badat rijlahu, na alikifiniwa katika kitambara, akiwa atafunikwa kichwa miguu huonekana, hupungua upande wa miguu. Wa in ghuttiya rijlahu bada ra'suhu, na sanda ikivutwa upande wa miguu kichwa chaonekana. وروي مثل ذلك عن خباب كذلك. وفيه فقال لنا النبي صلى الله عليه وسلم غطوا بها رأسه واجعلوا على رجله الإذخر، funikeni upande wa kichwa, miguuni mweke mmea wa idhkhir. Na hivi ndivyo walivyokuwa masahaba wakizikwa. Na leo ukienda wewe Madina, ukaenda ziara ya makaburi ya Uhud, haya yaweke kwenye akili yako na moyo wako kuwa hapa kulipita mambo haya. Nakumbuka wakati miaka miwili mitatu iliyopita, jamaa wako ziara wa Kenya, ziara pale Uhud. Kifika pale, hao makhurafi wana balaa hawa, wanaelekea wawaomba wale mashahidi. Sasa badala ya wao kuwaombea, waelekea wawaomba, wasikia maneno yao. Kuna bwana mmoja alikuwa pale ambaye wale waita mtawain wale Wasuudi wale wakataza kataza mambo ya shirki, mambo ya bid'a pale na nini. Wallahi alisema neno moja, kama wangelikuwa na akili ya watu sijui wanaelewa. Yule bwana akasema, wallahi ma qutila haulai illa limuharabati amthalikum, hawa muona wenziko hapa hawakufa hawa isipokuwa kwa kuwapiga vita watu kama nyinyi washirikina nyinyi. Hawa wankufa kwa ajili ya tauhid, nyinyi mketi mwaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Malakum, usawa ilikuwa mfike pale muombe maghfira. Walladhina ja'u min ba'dihim yaqulun rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Si kwenda pale wapeleka shida za na shida na nini, na mmoja azungumza hapo tena, nyinyi huku kwenu mwamuita shekhe, si mtaji. Mata sataftahuna almakan hadha yuftah lak anta hatta tushrik billah. Ati lini mtafungua? Kuna ukuta manake ufunguliwe wewe ili uende ukafanya shirki kule ndani. Kana shirki zako huko kwenu, tokomea huko. Eti wawaombe, wafunguliwe wawaombe pale ndani. Na wale wamekufa kwa ajili ya tauhid na kupiga vita shirki. Hili lifahamike, wao kwenda kufa tu kijinga kijinga, la.
Walikufa kwa ajili ya kutetea tauhid, litakuna kalimatullahi hiya al-ulya. Hawa masahaba na hayo yaliyojiri katika vita vya Uhud, na hivi ndivyo walivyozikwa wote, wakazikwa katika ile sehemu. Ukienda leo, walillahi alhamdu minna, wallahi mara nyingi husema ni neema Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia ile nchi yasimamiwa na ahlus sunna. Kama ingelikuwa yasimamiwa na Rafidha ile pale Makka kungelikuwa na Lata na Uzza na Manata. Kama Rafidha Mashia ndio wasimamia ile nchi, wallahi kungezungushwa makuba. Nafikiri Khomeini pia wangemzika pale karibu na Al-Kaaba, wala si kubwa kwao. Lakini Allah kwa hikma zake, nenda kajaribu fanya kazi Saudia, sio beba beba iliki karafuu sijui nini, alafu wajifanya wasifanya fanya hivi, unshikwa na karafuu zako utarudi kwenu, wankushuku tu wafanya fanya mambo yako. Hakuna mchezo, ni daulatu tauhid. Leo panga ule katika ile bendera unawekwa chini ya la ilaha illallah Muhammad rasulullah, ukicheza uko pale. Allah kwa hikma zake. Lakini leo tungeona pale Uhud kumejengwa makuba, kumefanywa kadha, kumefanywa hili na lile, watu wakienda wafanya mambo mengine ajabu ajabu mle ndani, ingelikuwa hivyo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma zake, na tumuomba adumishe hii neema, ibakie katika mikono ya watu wa tauhid, kwa sababu itakuwa ni izara kwa Waislamu. Tutawaambia watu wafanya shirki, watatuambia mbona nyinyi? Si kama vile nyinyi mkiambiwa wakati mwingine msema mbona Makka, sababu watu jicho lao lote liko kule, waangalia kuwa kule ndo kwenye ule Uislamu wenyewe, sio? Kosa likifanyika ni kuwa lile kosa sasa kila mahali waona ni la sawa, ingawa zuri likifanyika halionekani ni sawa. Yani aks, ikiwa kuna mambo mazuri yafanyika sehemu kama ile, huwa hawasemi mbona Makka. Ukiwaambia mbona wafanya hivyo, kwambia mbona Makka, sio? Lakini kuna mambo hayafanya ambayo kule Makka hayako na Madina, ukiambia na nyinyi mbona mafanya hivi na kule hakuna, hataki, akwambia bid'a hasana. Allahu musta'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwazika masahaba akarudi zake Madina. Na hapa pia bado kuna mengine makubwa mtayasikia kuhusu masahaba anaporudi Mtume sallam Madina, bali kiufupi, na tutayazungumzia kwa urefu inshallah taala kesho, ni kuwa Mtume sallam kuwa salama na kurudi Madina akiwa salama imekuwa sababu ya Waislamu kusahau huzuni wote waliokuwa nao. Mnifahamu? Ule huzuni wa kuwa fulana na uwawa, fulana na uwawa, watu 70 katika masahaba takriban au zaidi ya 70 wameuawa. Ile yote ilisahaulika walipomuona amerudi salama Mtume sallam. Na haya tutayaona katika masahaba wa kina mama ambao wengi walikuwa mwanzo kuuliza Mtume sallam yuko hai? Akiambiwa yuko hai asema na afya atakayekufa katika watoto wangu, babangu ankufa afe, wote wankufa wale inshallah waenda peponi. Na Mtume sallam alikuwa akiwabashiria pepo. Lakini Rasulullah yuko hai, yuko salama, basi huzuni wote sisi tuona ni mdogo kwetu sisi kwa mahaba waliokuwa nao juu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na unmudhaj au mifano ya hayo tutakuja kuyataja biidhnillah taala katika darsa itakayokuja. Wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.